Faisal mchezaji wa Simba bwana.
Kwamba
Faisal mchezaji wa Simba. Faisal amesha saini mkataba na klabu ya Simba. Kuna tu vitu vidogo tu vinatakiwa kusikilizwa. Na uzuri umeniuliza hilo swali, ngoja niweke kijambo moja sawa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ongeza na neno na neno au tuweke kama hashtag the puncher one. Rushine ni mchezaji mzuri sana, ni beki mzuri sana. Lakini majeraha ni sehemu ya familia yake.
Rushine.
Ni beki mzuri lakini majeraha ni sehemu ya familia yake. Kwa hiyo unavyotaja ubora wake usisahau pia na majeraha yake, kwa sababu ni sehemu ya udhaifu wake namba moja.
Kocha kwanza kabisa na majeraha.
Majeraha ya kudumu. Ni mmoja ya wachezaji ambao kutoka tangu amekuwa beki bora 2021 akacheza vizuri 2022 na 23 nusu. Ile nusu ya 23 kwenda 24 na 24 kwenda 25, changamoto yake kubwa imekuwa ni majeraha ya mara kwa mara. Na huyu ni mchezaji ambaye tayari tunazungumza na miaka 29 kuendelea, 29.
29.
Kwa hiyo kusumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara ni kitu ambacho kinakuwa expected kwa mchezaji ambaye amefika umri huo kwenda mbele. Yani mara nyingi kwa wachezaji ambao wamefika miaka 28 kwenda mbele mpaka 30 na kwenda juu mpaka hata 35 ngapi, kwa sababu wengine wanaweza kucheza mpaka miaka 40, wengine wanaweza kucheza mpaka kwenye umri huo, huwa wanakuaga na changamoto ya majeraha. Kama ikitokea ni mchezaji ambaye ameanza labda kucheza akiwa na umri mdogo zaidi, au labda ikitokea labda hajacheza na umri mdogo, amecheza na umri mkubwa, lakini ikafika wakati ameanza kusumbuliwa sumbua na majeraha kama ya enka, nyama za paja na nini, ni vitu ambavyo vinaweza kumsumbua sana kwa muda mrefu. Sasa Rushine ni beki mzuri sana, lakini moja ya vitu ambavyo vimemsumbua ndani ya huu mwaka mmoja na nusu, kwa maana ya 2023, 24 na 24 25, ni changamoto ya majeraha, ambapo sasa hatujui kwamba ndani ya klabu ya Simba hayo majeraha yatampelekesha kwa kiwango gani. Kuna wakati mchezaji ndio anaweza akasumbuliwa na majeraha mara kwa mara ndio, lakini anavyohama kutoka timu moja kwenda timu nyingine, ile timu ambayo anaenda yale majeraha yakakata asimsumbue tena. Ni vitu ambavyo vinatokea. Lakini kuna mwingine anahama na majeraha yake, yani anakuwa ni yale ameshakuwa chronic, yani ni majeraha yale yale. Kwa mfano unaona Pacome. Hivi je, Pacome kwenye maisha yake hakuna timu ambayo amewahi kucheza kwenye kiwango kikubwa kama akiwa Yanga. Na miezi 6 ya mwisho akiwa na kikosi cha ASEC Mimosas ambacho ndo alimaliza akiwa MVP. Lakini mchezaji ambaye alikuwa na rekodi ya kupata majeraha karibia, yani kwenye msimu anacheza mechi chache na mechi nyingi yuko nje kuguza nini? Majeraha.
Majeraha.
Lakini amekuja Yanga, yale majeraha hatujayaona.
Hatujaona.
Manake hata kwa Rushine pia amekuwa akisumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara tangu msimu wa 2023 24 na 24 25, lakini inawezekana akaja kwenye kikosi cha Simba akawa na stability, akashinda yale majeraha yakawa hayamsumbui mara kwa mara, kwa sababu labda amekuwa kwa sababu amehama kuja Simba na vitu kama hivyo. Lakini pia mchezaji anaposumbua na majeraha mara kwa mara inabidi uyatazame ni majeraha ya aina gani. Kwa mfano kuna wachezaji wanasumbua nyama na majeraha nyama za paja, kwa mfano kama kina Yao kwa Siatohola, ni majeraha ambayo sometimes yanatokana na mazoezi ambayo mchezaji anafanya, na majeraha ya aina majeraha pia aina hiyo wakati mwingine yanasababishwa pia na mchezaji kukosa muda wa kupumzika. Kwa hiyo unakuta labda usiku amefanya, labda mchana amefanya mazoezi makali, usiku amelala kwenye maeneo ya starehe starehe, hajalala vizuri, asubuhi ameamka tena kwenye mazoezi. Kwa hiyo ile inaweza kupelekea kupata majeraha hayo ya nyama za paja. Lakini kuna enka ambao sasa enka unaweza ukawa uko nayo usipofanyia operation bado ikaendelea kukusumbua zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa mara nyingi vinatokea kwa wachezaji. Sasa Rushine ni mtu ambaye amekuwa akisumbuliwa sana na goti pamoja na enka ya chini. Sasa hatujajua kwamba ndani ya klabu ya Simba itaacha ama itaendelea kuwa kama vile ambavyo tuliona kwenye misimu ile ambayo imemalizika, akiwa na Mamelodi Sundowns ambao pia alitolewa kwa mkopo kwenda Israel kule. Ni swala la kusubiri na kuona nini ambacho kinaweza kuja kujiri kwa upande wake kwenye issue ya majeraha, lakini ni moja ya wachezaji ambao ni wazuri, lakini siwezi kumpa 100% kwamba ana uwezo wa kwenda Simba na kufanya vizuri kwa sababu ya majeraha ambayo amekuwa akikutana nayo mara kwa mara na amekuwa akimsumbua mara kwa mara, ingawa ana room ya kufanya vizuri.
Tubaki hapo hapo kwenye asilimia. Una huu usajili wa Simba wanamtoa Che Malone, lakini pia wanamuingiza Rushine ambaye kidogo inaonekana kama majeraha ni tatizo. Unaupa asilimia ngapi huu usajili wa Simba?
Rushine De Reuck nampa 25% za kufanya vizuri kwenye klabu ya Simba.
Asilimia 75 naziacha kwa sababu mbalimbali. Nitataja sababu mbalimbali. Kwanza majeraha, kwa hizo sababu hizo asilimia 75. Kwanza majeraha. Pili, mpira wa Tanzania, anakuja kucheza Tanzania kwa mara ya kwanza. Hajawahi kuwa na experience ya kucheza mpira kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Na kati ya kanda ambazo mpira wake ni mgumu ni pamoja na ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na ugumu wa huu ukanda unaanzia kwenye timu, maandalizi, unakuja kwenye viwanja, lakini pia aina ya huduma ambazo huwa tunazitoa kwa vilabu wanavitoa kwa wachezaji. Mara nyingi huduma haziwi zile za 100%. Yaani unapata huduma nusu nusu nusu. Lakini pia viwanja vyetu vingi sio vizuri. Yule ametoka South Africa na amecheza Israel na South Africa sana. Sehemu ambayo viwanja vyao ni standard ya kimataifa, iko vizuri. Huku kwetu hiyo miundombinu haipo kwenye standard hiyo. Yaani huyo huyo mchezaji ukimcheza Benjamin Mkapa, KMC Complex, Azam Complex, ukampeleka Sheikh Amri Abeid ya pale Arusha, mtapigana. Maana kucheza kwenye picha ya tofauti kabisa na hizo picha zingine ambazo nimezitaja hapo. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kupelekea ashinde kuperform kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo pia kwenye swala la kijiografia hapo pia kwa maana ya hali ya hewa na nini ni miongoni mwa changamoto nyingine ambayo inaweza kumsumbua na naiweka kwenye hizo asilimia 75. Lakini kuna kuendana sasa na mahitaji ya Simba, kasi ya Simba na kuendana na mifumo ya kocha. Hiyo ni sababu nyingine ambayo naiweka hapo kwamba of course amewahi kufundishwa na Fadlu Davids wakati ule kule South Africa kabla hajaenda Mamelodi Sundowns, lakini zama zimebadilika. Simba inacheza aina fulani ya mpira ya kumiliki sana mpira, na yule ni pasa mzuri, ni mtu ambaye ana uwezo mzuri kucheza mipira ya juu, tackling vizuri kabisa. Lakini hivyo vitu unaweza kuvifanya vizuri ukiwa na Simba kwenye game ambazo mnaweza kukutana na mpinzani ambaye na yeye pia anacheza mpira vizuri. Lakini pia hata kama mwalimu anayekufundisha huko au ukija sasa hivi unakutana naye kwa mara nyingi kwenye timu nyingine, bado unaweza usimpe kile ambacho unakihitaji kutokana na aina ya quality ambayo mnayo kwenye kikosi. Kwa mfano msimu uliopita Simba kuna wakati ilikuwa inashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wapo, kwamba kuna quality fulani na misi. Roshi ni beki mzuri, kwa hiyo kuna wakati anaweza akaangushwa pia na mabeki wenzake wengine kwenye eneo la ambalo anacheza eneo la katikati, ama yeye akafelisha mabeki wenzake wengine ndani ya timu. Kwa hiyo hiyo ikapelekea sasa ashindwe kufanya vizuri ndani ya klabu ya Simba na kuendana na ile kasi ya Simba. Kwa hiyo hizo pia zinaweza kuwa ni miongoni mwa factors ambazo zinaweza kumkwamisha, na ndio hizo ambazo naziweka kwenye zile asilimia 75 ambazo zimebakia kwenye zile 25 ambazo nimesema anafanya vizuri. Lakini pia issue nyingine kuna pressure ya mpira wetu. Huyu ni mchezaji ambaye hajawahi kucheza timu yenye pressure kubwa sana. Unajua Mamelodi ni timu kama Azam huku kwetu.
Mamelodi kumaanisha kwamba
Ni timu kama Azam huku kwetu kwamba ni timu ambayo pressure yake iko ndani, haiko nje. Yani haina fan base kubwa ambayo inaweza kuwapa pressure mashabiki.
mashabiki
Lakini kwetu anacheza Simba, timu ambayo ina yani ukikosea tu siku moja watu wanakuvua mazuri yote ambayo umewahi kuyafanya. Kwa hiyo hiyo pia hiyo pressure pia inaweza kupelekea yeye asiwe miongoni mwa wale ambao wanaweza kufanya vizuri, kwa maana kama atashindwa kuhandle vizuri hiyo pressure inaweza kupelekea yeye asiwe miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanaweza kuperform Simba msimu unakuja kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu nyingine ambayo naiweka hapo kwamba ni miongoni mwa wale ni kwenye hizo asilimia 75, hiyo pia inaweza kuwa miongoni mwa factor ambayo inaweza kumfanya yeye asiweze kwenda kufanya vizuri zaidi. Lakini pia issue nyingine sasa ni tabia sasa za asili za mpira wetu. Yaani mpira wetu una tabia fulani za asili ambazo ni za tofauti na mataifa mengi. Kwa mfano unaweza kucheza dhidi ya Yanga ukachofanya vibaya ukaambia umepanga mema matokeo. Kama unakumbuka ile Musa Pimpin Kamara mechi dhidi ya Yanga, mpira unatoka amerudisha ndani ukazalisha bao, akaambiwaje? Conakry sio mbali, tunaweza kufika. Kwa maana tayari watu wanahisi kwamba huyu ameuza mechi.
Amehusika kwenye kuuza mechi.
Kuuza mechi. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo anaweza pia naye kukutana navyo. Kwamba labda mimi mechi ya Ngao amekutana na Yanga papa hapa imetokea sijui namna gani vipi, amepigwa kwenye makosa ambayo amesababisha yeye. Anaweza kuambiwa ameuza mechi. Sasa hiyo pia inaweza kumsababishia pressure nyingine ambayo inaweza kusababisha akashindwa kuihandle. Akishindwa kuihandle, chochote kibaya kinaweza, mwisho wa siku anaweza akajikuta kwenye pressure ambayo inaweza kumfanya pia asifanye vizuri. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa factor pia ambazo naona zinaweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine kumfanya yeye asiweze kwenda kufanya vizuri kwenye kikosi hiki cha nani, cha Simba kwa msimu unaokuja.
Ngereza, tumtazame Che Malone ambaye anaondoka, lakini pia tumtazame ingizo jipya Rushine. Uchezaji wa Che Malone, lakini pia hapa mwishoni alikuwa naye kidogo ni kama hakuwa na wakati mzuri katika kikosi cha Simba. Anakuja sasa huyu ambaye anaonekana kama ni mrithi sahihi wa Simba.
Unaonaje katika safu ya ulinzi ya Simba?
Of course anaonekana kama ni mrithi sahihi ama ni mchezaji ambaye anaweza kuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini natamani kusubiri kuona kwanza nione performance yake itakuwaje ili niweze sasa kutoa tathmini ya moja kwa moja kwamba Simba itakuwaje kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza walikuwa na performance bora sana kwenye mechi za mwishoni mwishoni mwa msimu, na huyu amekuja kwa sababu Che Malone ameondoka. Kwa hiyo pia itategemeana na namna ambavyo Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza wataenda kucheza kwenye kiwanja cha mazoezi. Wakienda kuperform vizuri, inaweza kumfanya Rushine De Reuck pia asipate nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini ikitokea wameenda kucheza vizuri, wakacheza vibaya, inaweza kupelekea Rushine akaanza kuingia vizuri kwenye haraka kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa vyote vinawezekana kwamba kuingia haraka ama kuto kuingia haraka kutokana na namna ambavyo Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue wataweza kwenda kucheza kwenye mechi za wataweza kwenda kuonesha uwezo mzuri kwenye uwanja wa mazoezi. Wakionyesha vizuri, basi anaweza kaendelea kusugua benchi. Wasipoonesha uwezo mzuri, basi anaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi na akaenda kuonesha performance bora. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo yanaweza kutokea. Itategemeana na wao wenyewe kwamba wanahitaji kitu gani, wataenda kuonesha uwezo gani kwenye pre-season hii. Lakini pia moja ya maeneo ambayo mimi nimeona kama kwa upande wa Simba kuna shida kubwa ni eneo la beki wakati upande wa kulia.
Eneo
La beki wakati upande wa kulia. Ni eneo ambalo mabeki wengi wa Simba wameshindwa kuendana na ile kasi ile. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni changamoto. Kwa hiyo inaweza kuwa ni changamoto ambayo inaweza kumfanya Rushine akaenda kuingia kwa haraka kwenye kikosi cha kwanza. Kwamba akadili zaidi na kucheza beki wakati lakini upande wa kulia. Hiyo inaweza kumfanya yeye mwalimu amfikirie mara mbili mara tatu. Fuatilia mabao mengi ambayo Simba wamefungwa. Asilimia kubwa yametoka upande wa beki wa kati upande wa kulia. Sawa eh?
sasa
Ambapo ndo sehemu ambayo inaonekana kuwa ni shida kubwa na ndo sehemu ambayo Che Malone amechomesha mara hizi tatu msimu huu.
mara tatu.
Na mimi kuachana naye. Kwa hiyo huyu akienda kujikita pale na akaonyesha uwezo mzuri, possibility ya yeye kuendelea kucheza pale itakuwa ni kubwa na atakuwa na uwezo wa kuonesha uwezo mkubwa ambao unaweza kumfanya yeye kuendelea kuwa miongoni mwa key players kwenye kikosi cha Simba ambao wamesajiliwa ndani ya dirisha hili la usajili. Uzuri mwalimu Fadlu David anamjua. Kwa hiyo anajua wapi anaenda kumtumia. Sasa anatakiwa kwenda kuongeza tu kwenye ile imani ya mwalimu. Pale ambapo mwalimu ameendelea kumwamini na kumsimika kwenye kichwa chake, na inabidi akaendelea kuboresha pale na kuonyesha uwezo mkubwa zaidi, na hiyo itamsaidia yeye kwenda kucheza zaidi na kufanya vizuri zaidi.
Lakini pia hii issue vipi ya kutolewa kwa mkopo? Wanasema wachezaji ambao wametolewa kwa mkopo si wachezaji ambao wana kile kiwango kizuri. Wangekuwa kiwango cha grade A basi moja kwa moja tungeona kwenye kikosi cha Mamelodi.
Huyu ametolewa kwa mkopo baada ya kuja mwalimu mpya wa Mamelodi anaitwa, kuna kocha mpya wa Mamelodi jina lake limenitoka kidogo, ambaye sasa hivi amekuja kuchukua nafasi ya Rulani Mokwena. Baada ya kuja ndo ameshindwa kupata nafasi vizuri ya kucheza, lakini unajua Mamelodi inasajili wachezaji ambao ni class A.
Mamelodi
Inasajili wachezaji ambao ni class A kwenye mpira wa Afrika. Simba inasajili wachezaji ambao ni class B na C kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo mchezaji ambaye ameshindwa kufanya vizuri Mamelodi, kumleta Simba na kufanya vizuri kuwa mchezaji muhimu ni jambo la kawaida.
Kawaida sana.
Ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo wala sio jambo ambalo linapaswa kuumiza watu vichwa kwamba eti huyu alikuwa anakosa nafasi Mamelodi, sijui atakuja huko atafanyaje. Hapana. Ndio alikuwa anakosa Mamelodi, nafasi Mamelodi, lakini Mamelodi Sundowns sio Simba. Mamelodi inasajili wachezaji bora zaidi kuliko Simba. Kwa mfano, Simba na Yanga, wachezaji ambao wanafanya vizuri ni wachezaji ambao ukiwasikiliza huko walikotoka, hakuna hata mmoja alikuwa anatajwa kujiunga na Mamelodi Sundowns. Pacome, Maxi, Jean Charles, Steven Mukwala, Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza ni wachezaji ambao yani hata kwenye short list ya wachezaji 20 huwezi kuwakuta kwenye list za wa Mamelodi, huwezi kuwakuta kwenye hiyo list kwamba na wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa na Mamelodi. Yani kwenye list ya wachezaji 20 wa Mamelodi huwezi kukuta hao majina. Umeona eh? Manake Simba Yanga zinasajili wachezaji ambao ni average player ukilinganisha na Mamelodi Sundowns, Al Ahly, ES Tunis. Umeelewa? Ni timu zinasajili wachezaji ambao wana daraja la juu zaidi. Wengi wao ambao wanakuja Simba na Yanga ni wale madaraja ya chini, ambao mchezaji akishindwa Al Ahly anaweza kuja Simba akacheza, akishindwa Mamelodi anaweza kuja Simba akacheza kwenye kikosi cha kwanza vizuri. Kwa hiyo lakini pia ile ni ligi wala anatoka ligi ya South Africa, ligi ambayo competition yake ni kubwa.
Kwa mfano tunaona kwetu leo anacheza Super Sport, anacheza na Mazulu. Intensity yake ni intensity ambayo unaipata kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo hapa. Intensity ambayo unaipata kwenye mechi kati ya labda Kaizer Chiefs na Orlando Pirates ni intensity ambayo huwezi kuikuta Simba na Yanga. Kwa hiyo level ya ushindani pia kwenye hizi ligi zinatofautiana. Level ya ushindani ambayo iko Simba na Yanga ni kubwa, ni ndogo kuliko level ya ushindani ambayo iko kwenye ligi ya South Africa. Kwa hiyo mchezaji ambaye anafeli South Africa kuja hapa na kufanya vizuri ni jambo la kawaida. Kwa mfano, Mkude amewahi kwenda kufanya majaribio zaidi ya mara tatu wakati anacheza Simba. Akwenda South Africa kule hajawahi kupata. Lakini Simba ni mchezaji muhimu.
Muhimu.
Mrisho Ngassa kwenye ubora wake wote amewahi kwenda South Africa kufanya majaribio zaidi ya mara tatu, alikosa. Mara ya nne ndo alipata kwenye kikosi cha Bidvest Wits, ndo anakuja kupata. Nako pia hakudumu, acheza msimu mmoja akaondoka. Maana na ukija Yanga alikuwa mchezaji muhimu. Kwa hiyo ligi ya South Africa ni ligi bora sana tofauti na ligi ya Tanzania. Na ndio maana mchezaji anaweza kuwa sio mchezaji bora Mamelodi, lakini akaja Simba akafanya vizuri. Azikawa sio mchezaji mzuri sana pale South Africa, lakini akaja huku akafanya vizuri. Umeelewa? Kwa sababu ya level ya ushindani ambayo iko South Africa na level ya ushindani ambayo iko kwenye ardhi, kwenye mpira wa Tanzania.
Kwa fupi ni kwamba asiposumbuliwa na majeraha au mchezaji, basi moja kwa moja Simba amelamba dume.
Yes. Yaani asiposumbua majeraha mara kwa mara, ni mchezaji ambaye ni rahisi sana kufanya vizuri kwenye kikosi cha Simba. Lakini kama atakuwa na hiyo changamoto ya majeraha ya hapa na pale, inaweza kuathiri kwa namna moja ama nyingine.
Tukiachana na usajili, hapo jana wamemtambulisha mchezaji, lakini pia tumeona jezi za Simba ambazo mchezaji alikuwa amevaa. Vipi kwa ule uzi ambao umetambulishwa kwa msimu kadhaa ambao Simba alikuwa akizalisha jezi, na huu uzi ambao sio uzi rasmi wa mashindano au wa msimu, ni uzi wa pre-season, wewe umeuonaje?
Jezi siwezi kusema ni jezi bora, ila ni jezi nzuri. Jezi inavutia, lakini sijui kama ni bora ama sio bora. Unajua kuna tofauti ya ubora na uzuri. Ubora ni material yaliyotumika. Sijaishika ile jezi, kwa hiyo sijui ubora material yaliyotumika ni ubora kwa kiwango gani. Lakini uzuri kwa muonekano ni nzuri, lakini kidogo nina malalamiko yangu kwenye ile jezi.
Kwamba
Malalamiko yangu kwenye ile jezi ni kwamba Jayrutty ndo msambazaji wa vifaa vya Simba, ndo ameingia contract na klabu ya Simba. Lakini kwenye ile jezi hajapewa visibility kubwa.
kuonekana mara nyingi.
Wakati yeye ndo ambaye ana own ile dili la Simba. Kwa nini nasema hajapewa visibility kubwa? Hajapewa visibility kubwa kwa sababu ukitazama ile jezi kwenye bega hapa ndo Jayrutty yupo. Lakini kwenye mkono mmoja. Kwenye mkono mwingine kwenye bega hili hili amekaa Diadora. Kwenye jezi hapa amekaa Diadora. Hapa amekaa
Mokola.
Mokola. Hapa nembo ya klabu ya Simba. Hapa nyuma, hapa juu kabisa kuna Diadora nyuma ya jezi, halafu chini yake kuna nini? Kuna ile chapa ya Mokola.
Mokola
Maana yake kwenye jezi nzima Jayrutty amepata visibility kwenye eneo moja tu dogo la wapi?
na begani.
La begani. Kwingine kote amekaa Diadora na Mokola. Maana yake ameshindwa kupata visibility kubwa kwa sababu gani? Wakati yeye ndo amenunua, amesaini ule mkataba wa pesa nyingi, au yeye ni mtu kati? Ndio maswali ambayo najiuliza.
Huenda yeye mtu kati.
Kama ni mtu kati, basi hata kupata hiyo visibility hapa ashukuru. Lakini yeye kama ndo mwenye owner ya hii deal, yeye ndo ametengeneza mtu kati, ameomba mtu aje amsupport, basi hajajitendea haki. Kwa sababu visibility kwenye ile jezi kwake ni ndogo kuliko visibility ambayo ameipata Diadora. Diadora amepata visibility kubwa kuliko nani? Kuliko Jayrutty. Lakini pia Mokola amepata visibility kubwa kuliko Jayrutty. Nadhani hayo ni makosa ya uchapishaji labda, au ni makubaliano maalum ambayo wamekubaliana pengine.
Lakini hii si jezi official.
Hasa jezi ya mazoezi pia ni jezi official, si inatumiwa na timu.
Ya, bado ya msimu wenyewe sasa.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja kwa wenzetu. Unaweza kukuta timu ikaa kwenye jezi za mazoezi na mdhamini mwingine, halafu jezi za ligi zikawa na mdhamini mwingine. Lakini kwetu mdhamini akiingia anaingia jumla jumla.
Okay.
Yaani anaingia huyo huyo kwenye jezi za mazoezi, huyo huyo kwenye jezi za nini, za mashindano na kila kitu. Sasa huyu Kwenye jezi ya mazoezi kwa nini hajapata visibility kubwa? Okay, tuseme labda ni jezi hiyo moja. Kwa nini hajapata visibility moja wakati ndo amepata visibility ndogo wakati ndo jezi ya kwanza kutambulishwa tangu yeye amekuwa mwekezaji?
Ukiachana na issue ya jezi, kikosi kimekwea pipa leo kuelekea kwenye kambi ya pre-season mapema kabisa. Hii inaashiria nini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Simba kwenda pre-season mapema ni sehemu ya kufanya maandalizi yao mapema. Msimu uliopita walikosa ubingwa, kwa hiyo wanahitaji msimu wapate ubingwa. Sasa watapataje ubingwa? Lazima wakafanye maandalizi mapema ya pre-season vizuri, wajifue vizuri. Na moja changamoto ambayo Fadlu Davids alilalamikia msimu uliopita ni pamoja na kukosa zile wiki 6 maalum kwa ajili ya maandalizi ya msimu. Alipata nadhani ilikuwa ni wiki 4. Lakini ukipiga mahesabu kuanzia leo mpaka siku ambayo tunatarajia ligi kurejea, maanake mpaka siku ya tamasha la Simba Day atakuwa amekamilisha wiki 6. Hizo wiki 6 zinamtosha kabisa kukamilisha ile proper pre-season. Maana atakuwa amepata proper pre-season. Ina maana anaporudi hakuna kulialia tena wala kutiatia huruma. Anatakiwa kuja na timu iwe inashinda na inacheza mpira mzuri. Lakini kama ataenda kule pre-season na atarudi bado ataendelea kulialia timu icheze mpira mzuri, kutakuwa na kila sababu za kumlaumu kwa sababu amepata muda mrefu wa kutosha kufanya maandalizi. Kwa hiyo Simba ipata maandalizi mazuri kwa sababu wanataka kufanya vizuri. Wasipofanya vizuri tutaanza kuwa question hapa kwamba mlienda pre-season mapema kufanya nini? Kama hamjaweza kufanya maandalizi ambayo yanaweza kuwapa mafanikio ya kushinda mataji, ndio kitu ambacho tunasubiri kuja kukifanyaje? Kukiangalia pale ambapo msimu utafanyaje? Utamalizika. Lakini all in all ukiangalia kuwahi kwenda pre-season mapema, hicho ni kitu ambacho kinawasaidia wao kufanya maandalizi mazuri ambayo yanaweza kuwafanya wao waweze kwenda kufanya vizuri kwa msimu ujao.
Bwana, sakata la Feitoto ni kama bado mbichi huko mtandaoni. Lakini pia nimeona na wewe unazidi kuhanikiza kwamba
Faisal mchezaji wa Simba bwana. Faisal mchezaji wa Simba. Faisal amesha saini mkataba na klabu ya Simba. Kuna tu vitu vidogo tu vinatakiwa kusikilizwa. Na uzuri umeniuliza hilo swali, ngoja niweke kijambo moja sawa. Nimeona kuna Zaka Zakazi juzi alifanya interview na moja ya chombo cha habari akasema si kuna bilioni 1 Yanga anatakiwa kupewa, si nini.
ambao Yanga inabidi wapewe. Lakini pia mahojiano ya awali alishakataga kwamba hamna hicho kipengele.
Sasa kuna kitu kimoja watu waelewe tu, tuwasaidie watazamaji wenu. Kuna tofauti ya mchezaji kuuzwa na mchezaji kuvunja mkataba. Ni vitu viwili tofauti. Mchezaji akitumia kipengele cha kuvunja mkataba akavunja mkataba wake, automatically inafuta vipengele vyote vilivyo kwenye mkataba. Kwa mfano, Faisal anatakiwa akiuzwa Yanga apate bilioni 1.
Yeah.
Kama atauzwa hapa Tanzania. Kama atauzwa nje anatakiwa apate 25%. Lakini Faisal akinunua sehemu ya mkataba wake uliobakia, Yanga hawana uwezo wa kupata bilioni 1 hata kama huyo Faisal ataenda kusaini Simba. Kwa sababu kanunua mkataba wake, maana yake anakuwa free agent. Sasa akiwa free agent ni yeye anaamua aende kucheza mpira ama asicheze mpira. Kwa hiyo pesa hawezi kulipwa tena Yanga.
Okay.
Lakini ikitokea Azam imemuuza, inabidi Yanga apate pesa yake.
Bilioni 1 ambayo anaisema Zaka.
Ndio yeye anaisema Zaka. Lakini ikitokea mchezaji hajauzwa amevunja mkataba, hiyo pesa haitolewi na mtu yoyote, inakuwa Yanga sasa wao wanabaki patupu. Azam watapata kwa sababu kwenye mkataba kuna ile kitu kinaitwa kuna buy out clause. Ina maana ambayo imewekwa pale kwamba baba bwana wewe kama unataka kuondoka Azam, ukitaka kuondoka Azam utakiwa ulipe labda dola 100,000. Unalipa dola 100,000 unaondoka. Unakuwa home mchezaji huru. Hiyo amefanya Prince Dube, hiyo amefanya Israel Patrick Mwenda, ametoka kusaini mkataba na Simba, lakini baadaye akaona hapa hapana, ngoja niondoke. Akaenda akalipa ile hela ya watu iliyoandikwa kwenye mkataba, akailipa akaondoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Sasa Faisal, kwa taarifa ambayo mimi niko nazo ni kwamba Faisal sio kwamba atauzwa.
Sio kwamba
Faisal sio kwamba atauzwa.
hawafanyi biashara.
Ila watanunua, Faisal ataenda kununua mkataba wake uliobakia wa mwaka mmoja ndani ya Azam FC ili atoe kama mchezaji huru.
Okay, ili atoke kama mchezaji.
Akitoka mchezaji huru anaenda zake Simba, maisha yanaendelea.
Kwa dili la Feitoto kutua pale katika kikosi cha Simba ni kama asilimia ngapi?
Kwangu mimi nakupa Asilimia 80. Na lisipokamilika uje hapa tuhojiane.
Kwamba
Lisipokamilika uje hapa tuhojiane.
msimu huu tunamuona katika uzi wa wekundu
Msimu huu atakuwa amevaa nyekundu na nyeupe.
80%.
Na asilimia 80. Amesha saini mkataba kiuzuri ni kwamba amesha saini mkataba. Bado kuingiziwa tu pesa yake. Ambayo hiyo sasa inabidi iingizwe ili aka finalize kule mambo yaende sawa.
Unaiona wapi Simba ambayo ina Feitoto ndani yake?
Itakuwa ni Simba hatari. Kuna Faisal, Jonathan Sowah, Jean Charles Ahoua. We, sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje.
Itakuwa tishio
Lakini wapinzani wa Simba inabidi wajiandae.
wapinzani.
Wa Simba inabidi wajiandae vizuri kwa sababu huo moto sio wa kitoto. Yaani watapelekewa moto vibaya mno. Mimi nakwambia, subiri ni mtaona msimu ujao.
Kwamba
Mtaona tu moto wa Simba.
lakini wengi wanasemaga bwana, kwenye comment wanasema Ngereza, wewe umekuwa ukisema Simba atapata ubingwa, Simba atawaburuza, lakini mwisho wa msimu haiwi hivyo.
Sasa tunazungumza, lakini Simba anaishia nafasi ya ngapi? Kwa mfano msimu uliopita Simba imeshindwa kutoa ubingwa kwa tofauti ya alama 4. Si ndio eh? Lakini mimi kwangu kuwatabiria Simba ubingwa nilikuwa niko sahihi. Ila Simba wamepoteza ubingwa kwa makosa yao wenyewe.
Kwamba makosa yao.
Lakini kwa kosa yao mimi niliona walikuwa na deserve kuwa mabingwa. Asingepoteza mechi mbili zake na Yanga, Simba angekuwa wapi? Angekuwa bingwa.
Angekuwa bingwa. Na mechi dhidi ya Azam pia sare.
Sare. Simba kuna mechi ambazo ametoka sare kizembe, mechi dhidi ya Azam, mechi ya Coast dhidi ya Coast, dhidi ya Fountain Gate. Sasa unataka nini? Wewe unafanya makosa ya kizembe zembe, unaruhusu magoli kizembe zembe, utakupata ubingwa? Huwezi. Lakini walikuwa na kikosi ambacho kinaonekana kabisa hiki kikosi kinaenda kutoa ubingwa.
Asilimia kubwa za usajili wa Yanga tumeona, lakini pia asilimia kubwa za usajili wa Simba wewe umekuwa ukitupa. Ukilinganisha hizi timu mbili usajili wao, vipi msimu huu nani ambaye unampa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa?
Simba itakuwa timu nzuri, lakini Yanga na bado nawapa nafasi. Nadhani Yanga anawapa asilimia 40.
Yanga.
Anawapa asilimia 40 za kutoa ubingwa. Simba anawapa asilimia 30 za kutoa ubingwa. Azam nawapa asilimia 15. Singida asilimia 25, no. Zaro ifike 100. Singida nawapa asilimia 20, Azam 15. Singida 25. Azam 15.
Lakini unamuona Yanga kabisa akitetea ubingwa
Yanga asilimia 40 anaenda kubeba taji hili.
kwenye mashindano ya kimataifa huko ambako tuna
Kimataifa kule Simba kama kawaida atagonga nusu, atagonga robo finali. Yanga pia ataishia robo finali. Sioni kama wanaweza kuvuka hapo.
hamna anayetoboa
Sioni kama wanaweza kuvuka. Bado usajili wao kuungaunga.
bado.
Usajili wao kuungaunga kwamba kwenye shirikisho wanaweza kufika finali hata. Lakini kwa klabu bingwa robo finali wamejitahidi sana, hapo ndo mwisho.
Ukiachana na hayo majina ambao wanaimbwa, vipi wewe ambao yapo mezani kwako ambao unaona pale Simba wanawania wachezaji gani ambao unaona deal done?
Neo Maema ni mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa sana hapo. Na ni mchezaji ambaye of course kuna mtu aliniambia atanipa taarifa nzuri baadaye kwamba atakuwa amesha finalize ama vipi, lakini ni mchezaji ambaye anatajwa sana kwamba anaweza kujiunga na klabu ya Simba. Ni mchezaji ambaye anatajwa sana yeye kwamba anaweza kujiunga na klabu ya Simba.
Neo Maema. Kata la Sowah. Kuna tetesi ambazo wengine wanasema mchezaji katolewa bure, lakini pia wanasema makubaliano ya pande zote mbili.
Mchezaji wa bure. Sasa mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kwanza kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Singida Black Stars wamefungiwa kufanya usajili.
Singida.
Black Stars wamefungiwa kufanya usajili. Sasa hiyo pesa ya Jonathan Sowah kweli haitaenda Singida, lakini itatolewa na Simba, itaenda kulipa deni FIFA.
Yaani pesa ya Jonathan Sowah inaenda kulipa deni FIFA.
Kwa taarifa ambazo niko nazo.
Kwa hiyo hii biashara imefanyika ili kuweza kuokoa jahazi.
Kuiokoa Singida iweze kusajili. Mpaka sasa hivi Singida ina wachezaji, imeshawapa mikataba, lakini haiwezi kuingiza kwenye system kwa sababu imefungiwa kusajili.
Usajili.
Kwa hiyo mpaka walipe deni.
Wanadaiwa. Wanadaiwa.
Wakilipa deni ndo watafunguliwa kusajili. Kwa taarifa ambazo niko nazo.
Uko nazo. Lakini sio kweli kwamba Sowah ameenda bure kule Simba.
Hapana, hajaenda bure. Hajaenda bure kwa kiwango hicho. Singida wao hawajapokea tu hela. Lakini hiyo pesa wataipokea kwenye mlango mwingine. Ni kama zile hela za Yanga na TFF. Kwamba bwana wewe unatudai, hebu maliza juu kwa juu huko. Kata lako juu kwa juu ubaki tupe. Kama unatudai bado tutalipa. Ndio kama kwamba wale wanadaiwa na FIFA. Kwa hiyo Simba hiyo pesa watailipa, lakini itaenda kulipa deni la Yanga, deni la Singida Black Stars ambalo wanadaiwa.
Lakini kwenye zinapokuja hizi tetesi za kwamba mchezaji katolewa bure, inaleta taswira gani kwenye ligi yetu?
Kwa sababu pia mara nyingi sisi kwenye mpira wetu, ndio maana tunasema mpira wetu kivyetu vyetu. Yaani ni kukoseana heshima.
Kwamba
Hamwezi mkapeana wachezaji wa bure.
Singida wamekosea Simba.
Yaani kukoseana, yani zote zinakoseana heshima. Si unaona Simba naye amekubali kwamba amechukua mchezaji bure.
Nao wamekubali official statement.
Simemsikia Ahmed Ally, simemsikia Ahmed Ally akiongea nadhani kwa jana, nadhani kwenye vyombo akiongea anaongea na waandishi wa habari. Wametupa bure, lakini pia mbona nyuma mwiko nao walipewa bure. Walimpewa Faisal bure. Nilisikia kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kukosa tu ule uweledi, lakini wachezaji watu hawapaswi kupeana wachezaji bure. Kama mnaweza kupeana wachezaji bure, manake pia mnaweza kupanga matokeo.
Kama mnaweza
Kupeana wachezaji bure manake mnaweza pia kupanga matokeo. Sasa tunapaswa kudhibiti ili lisitokee.
lisitokee tena.
Yaani hatupaswi kuruhusu watu wapeane wachezaji bure, kwa sababu kama wanaweza kupeana wachezaji bure, wanaweza pia kupeana matokeo bure.
Hii ni hatari kwa ligi yetu.
Nini hatari kwenye mpira wetu? Inabidi itazamwe kwa jicho la tatu. Ndio maana mimi mara nyingi nasema, yani kuchunguza rushwa kwenye mpira wetu ni kitu kirahisi, ni kitu ambacho kinawezekana.
Kuchunguza rushwa
Kwenye mpira wetu ni kitu kirahisi, ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu vipo viashiria vingi vinaonekana kwamba hawa watu wanashiriki kwenye upangaji wa matokeo kwa sababu ya kauli ndogo ndogo, lakini pia kuna viashiria vinaonekana onekana.
kwa matokeo.
Kwa hiyo ukijipanga kuchunguza vizuri, hiyo inaweza kukufanya wewe kuwa unaweza kujua kuna kitu kiko ndani yake.
Vipi kwa sababu hapo unaona moja kwa moja akienda kuisaidia Simba?
Yeah, of course Sowah ni mshambuliaji mzuri, kwa hiyo ana uwezo wa kwenda kufanya vizuri kwenye klabu ya Simba, wala hilo halina shaka. Hofu yangu ni nidhamu yake tu, sio mchezaji mwenye nidhamu nzuri, lakini ni mshambuliaji mwenye uwezo mzuri wa kufunga magoli.
Lakini semaji anasema amepita pale kina Bernard, kina Mkude, wote hao waliweza.
Ndio wamepita, ndio kweli, lakini sio kila siku ni Jumamosi. Sio kila siku ni Jumamosi. Kwa hiyo ndio wamepita wachezaji wengine ambao wana utovu wa nidhamu, lakini haimaanishi kwamba wote watakuwa na tabia zinazofanana kabisa kabisa. Yaani kuna sehemu mtatofautiana. Kwa hiyo mimi bado hofu yangu kwake ni nidhamu yake, lakini inapokuja swala la uchezaji wake ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana.
Ataisaidia Simba.
Atasaidia sana Simba.
Na unaona pengo kabisa la Jonathan Sowah katika kikosi cha Singida.
Yeah, of course, kwa sababu Simba siasa Singida wale wana maisha yao. Unajua sasa Singida hawapo tayari kwa ajili ya kushindania ubingwa. Ukiwa unataka kushindania ubingwa, maana yake unaweza ukapambana kubakisha wachezaji wazuri. Lakini ukiwa upigania ubingwa, kupambana kubakisha wachezaji wazuri sio issue yako ya msingi. Kwa hiyo Singida wao kumwacha Sowah wala kwao hata kuwe kuna pengo, lakini haliwezi kuonekana kama ni shida kwao, kwa sababu ni aina ya maisha ambayo wameyazoea. Wana Elvis Rupia anaweza kuendelea kufunga. Mbona alimwacha Duke Abuya? Wamemwacha Israel Patrick Mwenda, Jonathan Sowah. Kwa hiyo sio mchezaji wa kwanza kuondoka. Wataondoka wachezaji wengine tu wengi, hasa Josephat Bada pia ameondoka, Damaro pia anaweza kuondoka na wachezaji wengi.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji na wafuatiliaji wako.
Nafikiri waendelee kuzisubiri kuziangalia timu zao tu, usajili ambao wanafanya na wavumilie. Tunavyotoa maoni yetu pia wavumilie. Kwa hiyo si tunafanya kazi yetu na wao pia wasiangalie timu zao, waangalie kile ambacho kinafanyika. Na mwisho wa siku tutaendelea kuwapa mambo vitu vizuri.
Shukrani sana.
Shukrani sana. Kaka tu.